Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Watanzania kwa kujua ama kwa kutokujua, na nataka niamini kwamba ni kwa kutokujua, huwa tunaungana na watu ambao ni wabaya kwa taifa letu, na sisi tunafikiri pengine ni sifa. Na katika mazingira hayo mtu anatumika bila yeye mwenyewe kujua kwamba anatumika. Uchaguzi huu haukuwa uchaguzi rahisi, pamoja na kwamba sisi kama Tanzania ndio watu ambao kwa nchi za Afrika Mashariki walikuwa wameshasema hakuna mgombea atatoka Afrika Mashariki, tumeshakubali Tanzania iende. Upande wa SADC kwa maana ya jumuiya yetu ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika walishakubaliana huku hakutakiwi kuwa na mgombea anaenda nani? Tanzania. Lakini wagombea wakaamka kila mahali. Kwa nini? Wametiwa moyo na Watanzania. Na Watanzania waliandika na kuandika, wacha meseji za simu, wameandika na maandiko kuonyesha kwamba spika wa Tanzania asichaguliwe. Sasa wengi wameeleza hapa na nimefurahi kwamba kila aliyeanza ameeleza namna ambavyo Mungu alipangalo huwa, na hili Mungu alivyolikusudia ndivyo lilivyo na ndivyo litakavyokuwa. Na hapa viongozi wa dini wapo, na ziko nyakati nyingi ngumu kama hizi huwa zinaleta mambo mengi. Na kwa sababu mtu ameshajiita yeye ni kiongozi wa dini na wakati mwingine anavaa na kola, basi yeye ni kiongozi wa dini. Kwa hivyo akizungumza kashajiita, hata kama hakuna mtu amemuita, hamna chuo chochote alichoenda, basi anaona yeye ndo mjua Biblia kuliko watu wote, yeye ndo mjua msahafu kuliko watu wote. Si jambo baya, lakini kazi hii ilikuwa ngumu zaidi kwa hii timu kwa sababu ya hayo maombi ambayo wako watu walikuwa wakisali na wanafikiri ni jambo la fahari kumwombea mtu mwingine kushindwa. Kwa hivyo kazi haikuwa nyepesi sana. Sasa ndio maana nimeleta hii hadithi kuanzia hapo. Na sasa nilisema nitamrejea Mheshimiwa Rais. Mimi nimekuwa spika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha yeye kutoa, na watu pia lazima wafahamu, wakati mwingine hawaelewi mambo haya. Yuko hapa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, naibu katibu mkuu Zanzibar. Uchaguzi wa uspika kwa mujibu wa katiba yetu, majina huletwa na vyama. Na kama majina yanaletwa na vyama, manake kila chama kinaleta jina la huyo kinayeona kwamba ndiye anayefaa. Na kila chama huwa kina michakato yake. Na Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndicho kilicholeta jina la kwangu mimi ili wabunge kati ya sisi, kati ya mimi na wa vyama vingine wachague. Na hamkuwaona wa vyama vingine. Pamoja na kupata asilimia zote, lakini hamkuwaona. Kwa hivyo tunapomsema Mheshimiwa Rais ni kwa sura hiyo. Sasa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hiyo ambayo mimi nimekuwa spika na sasa nimepata nafasi ya kwenda kugombea nafasi ambayo leo imetukusanya hapa. Namshukuru sana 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 kwa sababu bila hii nafasi nisingeweza kwenda kugombea huko. Lakini Mungu aliyeyajua haya ndiye aliyeyapanga vizuri na mambo yameenda vizuri. Nafasi kama hizi si nafasi za kuzipiga teke. Hata kama unafanya kwa uzembe, kwa kutumwa au kwa kusema spika huyu ni wa CCM, mimi siipendi CCM. Sasa ungependa nafasi hii iende hiyo nchi nyingine, wewe unafaidika nayo namna gani? Kwa hiyo tujitahidi kujizuia hasa kwa mambo ya kimataifa. Na ndio maana hata hizo nchi za wenzetu ukitazama ni mpaka uende kwao ndo utagundua kuna changamoto. Ukiwa huku nje wanajiweka kwa sura ambayo unafikiri mambo kule yako shwari. Na ndio maana kuna watu wanapenda sana kukimbilia mahali, alafu akishafika huko hali si hali, anaomba kurejeshwa.
Kwa nini? Kwa sababu yeye anatazama kwenye mitandao, anafikiri huko kwingine basi watu wanaweza kufanya jambo lolote. Hapana. Kila nchi ina misingi ambayo lazima iheshimiwe, na hata nchi yetu ina misingi hiyo hiyo lazima iheshimiwe. Na tunapoheshimu misingi yetu, tusifike mahali ya kuliuza taifa letu kwa watu wengine. Tusifike mahali pa kulidharau taifa letu ambalo limejijengea heshima ya miaka mingi. Usifikiri kwa kuwa tu una bando, una simu, basi unaweza kusema chochote. Hapana. Tulia kwa kipindi hiki, Mungu amekupa awe spika wa bunge lako. Huna mabunge mawili, ndio hili. Kwa hivyo kama unalo wazo litoe tu kwa heshima, litasikilizwa. Lakini usifike mahali pa kuungana na adui kwa ajili ya kulipiga taifa lako. Usifike hapo, kwa sababu hautafaidika na hilo. Na niliona kuna wengine walishakuwa viongozi wa nchi hii wakubwa kabisa wanashiriki kwenye mambo kama hayo, nikashangaa sana. Na sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, si kawaida yangu kumtafuta adui, lakini huyu mmoja natamani nionane naye. Huyu mmoja tu, si kawaida yangu kuwatafuta maadui zangu ama watu wanaonisema vibaya. Kwanza mimi kusema huwa nafurahi, lakini huyu mmoja tu nataka nimtafute, labda analo jambo la kuniambia, kwa sababu na yeye ni mwacha, anataka kujifunza, kwa sababu yeye alishakuwa kiongozi mkubwa, anataka kujifunza kwake, pengine kuna jambo la kurekebisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hilo ndio ombi langu kwenu. Lakini sasa niwaombe kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, tumepata hii nafasi, ni nafasi ya Tanzania kuonesha utofauti wetu. Na huo utofauti wetu tutaweza tu kufanya vizuri tukienda pamoja. Nafasi hii ni yetu sote. Nafasi hii ni ya taifa la Tanzania. Na hata kule hatuweki majina pale mbele, tunaweka jina United Republic of Tanzania. Ni nafasi yetu wa Tanzania kufanya vizuri. Ukiwa na ushauri namna bora kabisa ya kuupeleka umoja huu mbele, tuletee ili Watanzania wote tufanye vizuri na taifa letu lipate sifa. Na ikitokea huko mbele mwingine anatafuta nafasi, waseme tumeshajifunza, Watanzania huwa wanafanya vizuri. Usijiegeshe mahali unasubiri tushindwe. Kushindwa hatutashindwa, lakini tunahitaji twende pamoja na wewe, hatutaki kwenda peke yetu. Niwaombe viongozi wetu wa dini muendelee kuniombea ili nifanye vizuri, ili na ninyi muweze kusema tulimuombea binti huyu amefanya vizuri. Unajua huwa unajisikia vizuri kujinasibisha na mtu ambaye anafanya vizuri, sio mtu anayefanya vibaya. Kwa hiyo mtuombee tufanye vizuri, na nafasi hii kama nilivyosema ni yetu sote wa Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kupokea ushauri wenu na tutajitahidi kusikiliza ushauri wenu namna ya kupeleka huu moja mbele, na naamini tutafanya vizuri na dunia itajua kwamba Tanzania imewahi kushika hii nafasi.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.